Yo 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 yo, inakuwaje leo siku ya Jumatano nzuri kabisa. Leo tuna special exclusive kwenye Wake Up na Mando. Niko na mwanangu Suma Mnazaleti. Ha! Hivi ile ulitoa wapi Suma ile? Ha!
Ile
Eh, ah.
yani ile ilikuwa ni kuonesha ufundi wa mziki kwamba
Asa pale ufundi gani?
hakuna kitu kigumu, una rap kwenye biti ina tempo 100 na pointi, yani tempo ya biti BPM ile biti iko hivi, alafu wewe unachana, alafu unayechana unafika sehemu unatua, yani una relax kwamba yani unawaonesha watu kwamba hivi vitu ni rahisi, yani sio vigumu hivyo.
Ah, eh. Eh.
Ndio ilikuwa ikuja hivyo. Vitu rahisi.
So leo tutapiga story baadhi, sio nyingi sana kwa sababu ni mwanetu tunazunguka naye sana, tunazungumza tunafanya naye interview sana. So baadhi ya story tu, ana ngoma jipya linaitwa C akiwa na Lord Music. Bwana, hongera mwanangu. Ukweli, acha niongee tu ukweli. Hongera.
Asante.
Ngoma ni kali, nimependa kwa sababu najua namna watu walivyokuwa wanamchukulia Suma na the way alivyokuja kwenye ngoma ya C tofauti sana.
Asante sana.
Ni kama unaelezea namna ulivyo hustle mwanzo kabla ya kujua kamera na nini, ulivyokuwa unapitia mambo makubwa na magumu.
Yeah. Yeah. Yeah, tulikotoka.
Yes, Lord kaua sana, umeua vizuri mwanangu, shukuru sana my brother.
Dua kabisa.
Tupe story kidogo, ilikuwaje hiyo ngoma na Lord na why Lord?
Idea alitoa Road Music.
Okay.
Tulikuwa Arusha tumeenda kwenye show Merelani. Alafu tulikuwa tuna show Arusha mjini. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 1 na tarehe 2. Kwa hiyo tulipomaliza show Merelani asubuhi, tumekaa sehemu kwa ajili ya kusubiri gari tuelekee itufate, tuelekee Arusha mjini. Ndio likaja hilo. Road alikuwa na hilo kitu kichwani na nini. Tuko na meneja wake pale. Lilivyokuja hilo wazo mimi nikawa nachana sasa. Zile njia nilizokuwa napita, meneja yake akaniambia sikiliza, si umeongea na msanii. Kaleta wazo, malizeni hiyo project na nini. So ilianzia hapo. Na why Lord ni kwa sababu Lord anajua kuimba, nisiwe muongo.
Yep. Na una ngoma naye mbili eh?
Ni moja ya vijana wapya. Na ngoma naye mbili ya. Ni ngoma ya vijana wapya hawa wa kwenye game hii ya sasa hivi,
Okay.
wenye talent kubwa. Nazungumzia talent.
Talent. Okay.
Kushaini kwake na talent yake naona kama kufanani. Yani talent yake ni kubwa zaidi kuliko hata alivyoshine kwenye game. Naamini anatakiwa ashine zaidi ya pale. That's why nikamweka yeye tena na umeona alichokifanya.
Yeah.
Umeona alichokifanya. So hivyo kwa sababu anajua mziki, mwandishi mzuri. Ukisikiliza uandishi, kuna kitu watu hawafuatilii kwenye mziki. Sikiliza chorus ya C, angalia uandishi. Nyuma kabla sijaijua kamera, wapo walosema sitofika mbali, kipindi tunasota baba yuko jela, ilinibidi niishie sekondari, Mungu si Asumani akanipa hela, nilipotoa goma langu la kubali, leo simu nyingi za kina Pamela, mboga nyingi nazikata kachumbari.
Mwanzo mbali sekondari Kachumbari.
Kuna wasanii mastaa hawaandiki vina katika ulalo huo.
Okay.
Amini ninachokwambia, sikiliza ngoma zao. Hawapangi vina katika uandishi huo. Amepanga Lodi. Yani unaona ni mtu gani, ni jinsi gani alivyokuwa mtu hatari.
Yeah.
Sio tu kwenye kuimba, hadi kwenye karamu.
Vina vya A, vina vya A.
Mbaya sana.
Mwanzo kabla sijaijua kamera.
Amekaa vizuri sana. Kwa hiyo yuko hivyo ni kwa sababu anajua muziki.
Okay. Wow.
Nisiwe muongo, nisimnyime sifa yake.
He's so talented bro.
Yeah.
Yaani lazima tukubali hicho.
Yeah.
Kuna namna una ukaribu au umeona chemistry yako na Lord kwa sababu I think ni ngoma yake ya pili. Kuna Lala alafu kuna C.
Lodi baada ya Lala, niligundua bado kuna kitu anaweza kunipa kikubwa zaidi. Niligundua na kitu kingine kikubwa zaidi kwa sababu nilipata nafasi ya kukaa naye sana karibu. Nikagundua kwamba nina uwezo wa kupata kitu kikubwa zaidi kutoka kwake.
Okay.
So nikaona ni wakati sahihi. Nilivyokuja ile swali nikamwambia tunaua humu. Kwa sababu nilikuwa nishasikia tena, nikasema tumalize hili.
Okay. Okay.
Lakini nadhani kwenye chemistry hilo watu wengi wameliongelea. Nimeona hizo comment TikTok. Nimeona hizo comment kwa watu kwenye peji za kawaida, lakini kuna watu wamenitumia message za kawaida na simu. Wananiambia Suma, wewe na Lodi mna chemistry kali sana.
Okay.
Ngoma ya Lala lakini hii imeenda zaidi. Kama mkifikiria kufanya kitu zaidi inaweza ikawa nzuri.
Yep.
Lakini pia kwa chemistry ile ninaweza nikajikuta nakuwa kama Jay Melody na Genius Gene. Tunashindua tu madude.
Okay. Mtu akisema Suma unajitafuta unamwambia?
Kweli? Namwambia ndio.
Unajitafuta?
Yeah.
Ulishapotea.
Na najitafuta kwa nini? Na kwa nini nasema kweli? Nilipumzika 6 years.
Ulipumzika, ulipotea kwenye game.
Nilipumzika, nilikuwa sitoi, sina video hewani, unategemea hali.
Kupumzika ni kuacha kile ulichokuwa unakifanya.
Ulipotea kwenye game.
Ali, umeona hapo tuko kwenye interview. Ukitoka hapo ukaenda nje ukaacha kufanya interview, umepumzika. Ukirudi kwenye interview ina maana umerudi kazini.
Ukifanya no.
Okay?
Wewe ulipotea kwenye game, Suma. Yaani hicho lazima tukubali.
Kupumzika ndio kukaleta kupotea, kwa sababu nilikuwa sifanyi kazi kama nilivyokuwa nafanya.
Yes, ungetakiwa unijibu hivyo mwanzo.
Ndio nilikuwa naelekea, sema ulikuwa una haraka.
Kwani kupotea kwenye game ni kufanya
Kupotea ni kutokuwa katika ule ubora wako.
kutokuwa active, yani wala tu usiende mbali.
Unaweza ukawa active lakini watu wakawa umepotea.
Na ndio maana nasema nisikize kwanza bwana.
Nikupe mfano. Nikupe mfano.
Kutokuwa active maana yake nini?
Nikupe mfano.
Okay.
Kuna watu wanatoa ngoma, walikuwa ni mastaa wakubwa. Umeona ngoma zao zilikuwa zinaenda. Sasa hivi wanatoa ngoma haziendi.
Haziendi. No, okay, I get it.
Wako active lakini wamepotea.
Sawa. Sawa, ile ulipotea kwenye game.
Mimi nilipotea kwa sababu sikuwa active kabisa.
Okay.
Sikuwa active.
Kwa nini msanii kumwambia ulipotea kwenye game waga hataki kukubali?
Mimi nakubali ndo wa kwanza. Unaona ulivyoniambia nimekubali kwa sababu ndo ukweli na hicho ndio kilichonisaidia mimi kurudi.
Game ulipotea kwenye game baada ya mabadiliko kutokea kwenye game au ulikuwa?
Hakukuwa na mabadiliko yoyote.
Ile kulikuwa na
6 years back kulikuwa hakuna hayo mabadiliko. Sio, unanielewa? Hakukuwa na hayo mabadiliko miaka 6 iliyopita. Ila ni mimi tu mambo yangu binafsi ya kifamilia, mambo yangu ya maisha yangu yakaja yakanitoa kwenye mifumo nikatoka.
Shida ilikuwa nini? Mimi nataka kujua jambo moja, Suma. Tunafanyaje au wewe unafanyaje? I know you need money kwenye muziki wako, si ndio?
Yeah.
Unafanyaje uweze kutengeneza pesa?
Natengeneza pesa, pesa zinatengenezwa kwenye shows. Muziki una engo nyingi, kila mtu ana engo yake. Kuna engo zingine huwezi kuzitaja kwamba mimi napata riziki kupitia engo hii, lakini kwa kupitia sanaa.
Okay.
Ukitaja unakuwa umetoa siri zako za kambi.
Okay.
Hizo ni silaha za kila msanii, ana hiyo njia yake.
Ah, okay.
Kila artist ana jinsi ambavyo nje ya show, nje ya digital, ana jinsi anaingiza hela kupitia muziki wake, kupitia ile FM yake.
No. Okay.
Sio, unanielewa vizuri?
Yeah, nakuelewa.
Ukimuuliza hapo Marioo, bana wewe nje ya show, nje ya digital unapateje hela? Hawezi kukujibu kwa sababu kila mtu ana hizo njia zake.
Ana siri yake.
Anajua mimi kupitia brand yangu, kupitia jina langu, kupitia kazi zangu za sanaa napata hela pale, napata hela pale, napata hela pale.
Okay.
Hawezi kusema. Watu wangekuwa wanategemea tu hizo show ni wakati mpaka uhit sana. Wangekuwa wanategemea labda hizo digital na nini, watu wasingekuwa wanaweza kufanya video za gharama.
Sure.
Watu sasa hivi wanaweka hela kwenye video, ndugu yangu.
Yeah, kabisa.
Unaona kabisa, yani ukiangalia tu video unaona huyu mtu ameweka hela. So watu wasinge
Kwa nini bado unashawishika kufanya video? Kwa nini bado unashawishika na wakati unajua madhara yake?
Nafanya kwa sababu watu wanahitaji kuona vitu vizuri. Kwa mfano ile ngoma na Chino, nilikuwa nimerudi, sikutaka kuwaletea tena watu vitu vya uongo uongo. Watu wanaona, wameona video nzuri nyingi, ikabidi nimwambie director, tunahitaji vifaa vikubwa, tunahitaji kitu kikubwa, tunahitaji kila kitu ambacho kitatupa picha ambayo watu wataenda kuona vizuri.
Okay.
Kwenye Lala pia same, nikamwambia hivyo hivyo. Hata hii visual ukiangalia ya C, tumeshoot visual lakini visual yenye quality nzuri.
Quality nzuri, yes.
Sio visual ya kushoot na simu, no, kamera kwa kamera kubwa, tufanye vitu viende. Yeah.
Exactly. Umetisha sana Suma Mnazaleti. Suma, kwenye game kumekuwa na challenge nyingi sana. Wasanii of course wanatofautiana kwenye upande wa kutengeneza pesa na nini. Ukizungumzia Suma kwa sasa hivi unazungumzia moja ya, si niseme mkongwe. Yaani Suma huwezi kumweka kwenye hiki kizazi.
Mtu wa muda mrefu mimi. Kizazi hiki sasa inategemea unamtaja nani. Diamond alianza kutoka kabla yangu. Jux alianza kusikika kabla yangu, Jux.
Lakini wote wale sio kizazi hiki.
Wakina Stamina wote tulitoka ndo msimu mmoja, kina nane, kina Darasa ndo misimu yetu.
Sio new generation.
Lakini wapo wanafanya vizuri pia.
Wote wale aya, lakini wanataja wote wale sio kizazi hiki. Yes. Nazungumza kwenye kizazi hiki kumekuwa na marappers.
Cha kina Marioo labda.
Na nazungumza kwenye upande wa rappers. Sio si rapper.
Rappers, yeah.
Nazungumza kwenye upande wa rap music. Wewe ni rapper.
Yeah.
Moja ya challenge iliyopo, marapa wengi sasa hivi they are not fit enough. Kwa sababu even hata tumeshuhudia baadhi ya marapa ambao tunaamini wanafanya vizuri, hata freestyle hawawezi. Na ni wakati ndio maisha ya rapper. Yaani ili ukamilike kuwa rapper kuna vitu lazima uwe navyo. Si ndio? Au naongea uongo?
Hapo sasa kabla hujaenda mbali nijaribu kukuweka sawa. Kuwa rapper, kuwa rapper au mwana hip hop haikulazimishi wewe kujua kufanya freestyle. Sio, unanielewa vizuri?
Okay. Yeah, nakuelewa.
Yani rapper haimlazimishi rapper kuwa freestyle. Yani wewe kutokujua kufanya freestyle sio kwamba haikufanyi kuwa rapper.
Sio kwamba haimaanishi wewe sio rapper.
Asante kwa kunielewa. Hata hao tunawaona wengi kwenye listi kubwa ya ulimwengu huu wa rap huko hawawezi.
Kuna wengine hawajui.
Yani wakifanya rap, wakifanya freestyle, wanafanya freestyle za kuandika kwa sababu inaruhusiwa kuwa na mistari yako ambayo ushaiandika ukaifanya kama freestyle.
Okay. Okay. Okay.
Kwa kuna ambao pia hawawezi, tungewaona wakiwa wanashindana. Umeona bwana, zamani kulikuwa kuna yale masaifa yanafanyika, Lakini kuna marapa pia wametengeneza hela na ni marapa na ni wana hip hop na hawawezi ku freestyle.
Kitu gani kinambeba Kitu gani kinambeba mwana hip hop ili kuonyesha kwamba ni mwana hip hop?
Kwa hiyo freestyle sio lazima. Mwana hip hop ili kuonesha kuna vitu vingi. Flow, uandishi. Flow namaanisha jinsi anavyonata na midundo na nini.
Okay.
Jinsi unavokaa kwenye mdundo. Unajua kuna rapper anaweza akaekewa beat ukasikia kabla hata mashairi yake akawa ameandika mashairi mazuri, ila unavyomsikia kwenye beat kama anatoka anaingia, anaeleweki ana rap vipi, lakini ameandika vizuri.
Vizuri.
Kwa hiyo style nayo ni kitu cha muhimu sana.
Okay.
Flow ile, kwa sababu ndo radha ya muziki. Mashairi yanafuata pale ni muhimu sana kwa rapper. Hivyo ni vitu viwili vikubwa nadhani rapper akiwa navyo, akiwa na flow anaweza kunasa vizuri kwenye midundo, lakini akiwa mwandishi pia mzuri inakuwa bora zaidi.
Moja ya comment kubwa ni kwamba hip hop imekufa Tanzania na wana hip hop ndio nyinyi. Nyinyi mnaipokeaje wana hip hop mkisikia comment hiyo?
I was not around.
You are not, you was not Ile umerudi mwaka huu.
Yani I was not around. Nililiona hilo, nimerudi mwaka huu na sikuanza na nilianza na freestyle tu ile, nikatoa ngoma ya piano, nikatoa nini? Lala na Lord Music. Nikaona lawama na matusi mengi sana kwangu. Na nikaona watu hawataki kabisa nilichokifanya. Nikaona kwenye comment nyingi, kwenye maoni ya watu wengi kwamba hawajaridhishwa na comeback yangu, na wengine wakiamini kwamba sitoweza kusurvive kwenye game kwa ujio ule nilorudi nao.
Kwenye game.
Nikakaa chini nikatafakari, nimekosea wapi? Mbona nyimbo nzuri, video nzuri. Baada ya kutafakari nikagundua no, hawa watu wananijua mimi kama rapper, wanataka nichane, ngoja nichane. Nikafanya ile freestyle ambayo nilikuchana na likepu zako hizi vipindi vyako vya kuhojihoji wasanii.
Sasa kwa nini ulikuwa unanichana mwanangu?
Nilivyokuchana mle na likepu zako na kashoa Chris Brown ifanane na Ray Vanny. Umeona bwana? Nikaja kugundua watu maoni yakaja mengi kutoka kwa wasanii wakubwa wa hip hop Tanzania. Akiwemo kakangu Madii na Madiali Seneda na wengine wengi, wasanii wengi wa rap. Bana humo. Lakini pia watu baki mpaka watu wa mpira wakina Cliff Dalinho, bana humo sasa. Nikaona no damn, kumbe nilikuwa nawakosea watu.
Huyu ndio Suma tunayemjua.
Nikamuona hadi Kitale ananiambia huyu ndio Suma. Nikaona kumbe kuna watu walikuwa wamenyuti kwamba kumbe nilikuwa sijavaa uhusika wangu.
Uko na kuchora tu.
Nikasema basi now it's time kurudi kwenye kuikomboa rap yetu.
Of course hip hop ile drop.
Ni kweli rap imepoa, imepoa kwa sababu hata marapa wanaofanya vizuri pia ni wachache, sio wanaorekodi nyimbo nzuri. Kuna kitu tunataka unielewe hapa. Kuna marapa wanaorekodi nyimbo nzuri na wanaofanya vizuri, ni vitu viwili tofauti.
Nakusikiliza.
Marapa wanaofanya vizuri ni wachache, ila wanaorekodi nyimbo nzuri kiujumla ni wengi.
Kama
Wengi tu. Sasa marapa wengi wanaimba vizuri, wanachana vizuri.
wanaofanya vizuri.
Fanya vizuri utawataja akina Lunya, akina Country Boy. Utarudi mle mle tu cycle ile akina Moni Central Zone, ndo madogo ambao ndo vijana ambao wanapambana, wana drop mangoma, kina Conboy, yani wanapambana wanaenda akina Slim Sata.
Kontawa.
Asante. Kontawa anaimba sana sasa. Mimi ukiniambia karap lini hivi karibuni hapa sijamsikia Kontawa akirap.
Anaimba sasa hivi.
Nyimbo nyingi Champion kapiga kapita melody. Nyimbo nyingi kama anaimba na melody kitupu. Achani kama alivyokuwa anaanza those days back.
Okay.
Umeona, lakini nimekutajia hawa. So ni wachache sana kucompete na wasanii wa kuimba.
Okay.
Lakini pia wengine energy yao ishakuwa wameridhika, wanaamini kwamba wao ni marapa bora.
Kama
Wengi uone wanavyojipa sifa, mimi king of new school, mimi sijui father of new school, mimi sijui, wanajipa vyeo. Kwa nini?
inakukera hiyo.
Hainikeri. Hainikeri. That's why kuna line kwenye C nimesema, hey, damn, game imechange hadi raha. Madogo amechangamsha game, wakubwa sasa tuna enjoy balaa. Hey, shame, mitego imezidi balaa. Mwanangu akikuacha nipigie simu nyumbani na room ya kukaa. Kwa nini nimesifia madogo amechangamsha game? So ametufanya hata mimi nijue majukumu yangu ni yapi. Right now sina la kuongea.
Game inarudi lakini hip hop.
Sina la kuongea, tunaipeleka pale. Hata hawa ambao walikuwa wanajiita making, wanajiita nini? Tumeanza na EC. Mwisho wa mwezi huu. EC imetoka juzi. Mwisho wa mwezi huu naeka jiwe. Yaani kiufupi naenda kuwafuta kwenye playlist ya masikio ya Watanzania.
Okay.
Kama wanarekodi nadhani warudie kurekodi rekodi.
Una mkwara.
Vita ni kubwa. Sio mkwala. Ninachoenda kukifanya kwenye tasnia ya rap ya Bongo. Hey, believe me.
Ah, Suma baacha kupiga mkwara bwana.
Sina la kuongea kabisa. Hermano, umeona hii si tumeanza.
Mbona unaenda kufanya nini?
Watu wamesema ndio umo umo.
Unaenda kufanya nini?
Naenda kudondosha mawe mazito ya hip hop. Haiwezi kukombolewa kwa kurap kama wanaongea.
Kuna watu wengine wana rap kama wanaongea, wanaleta ukongwe, kisa na followers milioni 2-3 Instagram, ameshaandika nyimbo nyingi, ana namba nyingi, wana hip hop wanamsifia mtaani, wewe ndio mwana hip hop bora. Mtu ana rap kama anaongea.
Nani huyo?
Wako wengi wanaleta ublaza kwenye game. Sasa huwezi kuikomboa rap, huwezi kucompete na hawa vijana ukakaa nao, sio kushindana, kukaa nao kupush hip hop kama hawa kina Young Lunya kina nani, huwezi kukaa nao sawa.
Mbona mtaji wa kazi na kachukua tuzo? Nimeona kaposti tuzo jana.
Wakazi kachukua tuzo.
Si mwana hip hop.
Mimi mwenyewe nimeona ila nikajiuliza ile tuzo ya mchongo. Ina maana diaspora anayefanya muziki, wale jamaa waliotoa tuzo ndio wamemuona Wakazi. Sema Wakazi mtu wa kujiongeza.
Anafanya show diaspora.
Sikia kwanza, Wakazi mtu wa kujiongeza. Alishawahi kwenda Big Brother Bongo, kuna wasanii kibao. Wakazi akaenda kuperform Big Brother. Bongo kuna wasanii kibao marapa. Wakazi akaperform Sauti za Busara.
Kwani sote yeye hafai kuperform sauti za busara?
Wakazi.
Hana sifa hizo.
Nitajie ngoma moja ya Wakazi, niimbie mistari minne.
Sasa
Moja. Yaani mimi sijasema kwamba hana sifa hizo. Nataka wewe unithibitishie kwa vitendo.
mimi sikarishagi nyimbo.
Hata mistari miwili.
Sina nyimbo mimi.
Koma Sava, piga hata mistari miwili.
Sijakaririsha nyimbo. Sijakaririsha nyimbo pale kwa Masava.
Ulikuwa unaimba pale muda si mrefu.
Mimi nimeimba kwa Masava.
Koma ulikuwa unaimba nikakwambia mwanangu.
Mimi sijaimba kwa Masava baba.
Ulikuwa unaimba nikakwambia mwanangu Diamond anakupeleka tena Katari. Ukaangalie kombe la dunia.
Wewe mimi nikwambia kitu moja Zuma, katika kitu siwezi. Sijai kukarisha nyimbo ya msanii.
Kwa hiyo Wakazi, sikia basi.
Mimi nimekarisha tu nyimbo yako mwanzo kabla sijaijua kamera.
Wakazi mjanja mjanja.
Hapo nimekaririsha.
Wakazi mjanja mjanja, mtu wa kujiongeza sana. Ukisema diaspora wa Tanzania kwa ndo wanafanya vizuri kwamba Wakazi bwana karap wapi? Tuwe serious, Wakazi karap nini? Ambacho Wakazi amekirap kwenye hii rap ya Bongo.
Mwana hip hop lakini.
Lakini ni mwana hip hop. Ila hajafanya wimbo mkubwa bado. Yaani mimi sikatai kuwa Wakazi sio mwana hip hop. Wakazi ni mwana hip hop. Tena real hip hop. Sikatai Wakazi kwenye kunyoosha maelezo.
Hebu naomba nisome hiyo comment yake ameandika nini?
Umeona?
Ikiwa naendelea kuongea soma, endelea soma.
Sikatai Wakazi kunyooka kwenye kunyoosha maelezo na kutaka industry ibadilike, ikae katika njia nzuri.
Yeah.
Huko Wakazi namsifia amenyooka.
Kwamba anataka
Yuko real, anapenda sana kunyoosha maelezo na nini, yuko real.
kaipini hapa juu.
Umeona, yuko real. Hebu tuone.
Kasema yeah, kapini.
Tumeshinda tuzo ya best hip hop artist diaspora.
Diaspora.
Ya watu wanaokaa nje. Yaani best hip hop artist, msanii bora wa hip hop katika wale wanaowakilisha nje huko.
Unaona, yaani msanii wa diaspora. So malizia comment.
Umeona bwana, hatimaye award yangu imenifikia nini na nini. This means so much more, and given that locally my effort of 2023 to 2024 have been overlooked and couldn't even secure any nomination, let alone win. This validate me and my team and also give us strength. Umeona bwana, needed to keep doing what we do.
Yeah.
Tumetoa single za kutosha. Hapa sasa ndo kuna tatizo. Hapa sasa Wakazi kajianza kujipalazia, kajimegea.
Kwa wakazi hivi ile
Tumetoa single za kutosha. Sikia basi kwanza, listen to me. Tumetoa single za kutosha. Album ya Kisimani, collaboration kadhaa, a couple of videos 2023 24 hiyo. Umeona bwana? Vyote tumezingatia ubora wa maudhui na production. Nina dedicate huu ushindi to my team.
Sasa sima mbona unabisha?
Bia Mungu, Innocent Mujohuki na nini. Yaani Azifu hapa alipomalizia kama kuna mihit song kaipiga ya hip hop kadhaa hivi. Si unaelewa?
Hana lakini.
Hana hit song mimi Wakazi mimi najua ni mwana hip hop. Ana nyimbo nyingi za hip hop. Ukimtoa Nikki Mbishi inawezekana mwenye nyimbo nyingi za hip hop mdundo na sehemu zingine ni Wakazi.
Sasa unabisha nini kwamba hana sifa ya kuchukua tuzo?
Wakazi naye ukimpeleka Kigoma Ujiji wanamjua huyo kama msanii. Wakazi wanamjua kama msanii kweli. Nikimpeleka huyu, nikimpeleka Mwanjelwa wa Mbeya huko, nikimpeleka Uyole huko Tukuyu, unampeleka Wakazi na Chingwea, unaweza promoter ukapigwa mawe kwenye show, watu wakakukimbiza promoter.
Wewe unaweza unamjua kama nani? Wewe Wakazi unamchukuliaje kwenye game?
Namchukulia kama mwana hip hop, lakini pia namchukulia kama mtu mwenye maono chanya kwenye tasnia ya muziki.
Okay.
Kwangu mimi namdefine hivyo, ni mtu mwenye maono chanya.
Okay.
Tatizo la Wakazi ni kwamba anaongea vitu ambavyo havitakiwi kuongea.
Kama
Binadamu siku zote anapenda kuambiwa ukweli, lakini ukweli huo uwe kwenye mazuri yake tu.
okay.
Binadamu ameumbwa na Mungu, natural born, hapendi kuambiwa ukweli kwenye madhaifu yake. Ukianza kumwambia ukweli kwenye madhaifu yake, mnagombana.
Okay.
Hata kama alikuwa anakupenda. Jaribu kwa bosi wako siku moja kumwambia ukweli kwenye madhaifu yake, na ndio siku ambayo unaweza kugundua kibarua kinakuwa kigumu.
Okay, Suma.
Yeah.
Hapa Bongo kuna vitu vimetrend sana.
Kama kipi?
Ya kwanza Niliona mpaka wasanii wanaingilia.
Ipi?
Yaani issue ya tunaona issue ya Diamond na P Diddy, eh? Mimi nimeshangaa sana wasanii kuingilia. Yaani wasanii as if ni kama nimeona mpaka nikimbishi. Yaani nimemwona mpaka Alikiba.
Unju. Ali.
Yes, Alikiba alizungumza, waulize swali aenda kwa P Diddy na vitu kama hivyo. Nimeona wasanii wengi sana, nimemuona mpaka ilikuwa Izo Business. I think Izo Business. Of course mara watu wasanii wengi na sasa wa hip hop.
Yeah.
Yaani wamekuwa wameshadadia sana hii issue ambayo imetokea, which is we don't know it's true or not.
Kwamba wameshabikia kwamba
Yaani kwamba kwa zile scandal za P Diddy ambazo tumezisikia, umeziona zile mpaka kukamatwa na vitu kama hivyo.
yani wameshabikia skendo za P Diddy au skendo za P Diddy, lakini kwa sababu kahusishwa msanii wao wa Tanzania.
Kahusishwa msanii wa wao wa Tanzania.
Okay.
Mimi nataka kujua kwa nini kama wasanii wamefurahia.
Mimi nadhani sisi kama kuna wasanii wamefurahia.
Ninavyoonyesha.
Hii ni industry. Kwa maoni yangu naona labda watu waliofurahia, hii ni industry. Hii industry watu wako kwenye competition ya kibiashara. Kila mtu anaomba anguko la mwenzake. Sio, unanielewa? Kila mtu yuko kwenye kupigania biashara yake. Na kama kila mtu yuko kwenye kupigania biashara yake, kila mtu anaomba anguko la mwenzake na anaomba yeye hawe pale juu. Sio, unanielewa? So inapotokea tatizo lolote sasa hivi kwenye industry ya Tanzania ambalo moja kwa moja linaweza kumfedhehesha mtu au kumwangusha artist ambaye yuko pale, watu wanatumia kama advantage na wenyewe kupita pale ili mambo yaendelee.
Okay.
So tuko kwenye business, nadhani sio chuki zile za ndani kabisa, ni biashara ya muziki. Inawaladhimu watu kutoa maoni ili wafurahishe watu wao.
Negative.
Sio, unanielewa? Mtu anatoa maoni hayo ili awafurahishe wasiompenda fulani na ili awauzi wasiompenda fulani, ili maisha yaendelee na aendelee kukaa trending na nini.
Okay.
So tuko kwenye biashara ya muziki, huwezi kuwalaumu watu kutoa maoni yao katika mtazamo hasi.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Juzi tumeona Zuchu kamwagiwa mchanga Mbeya.
Niliona pia Mbeya.
Mbeya ni watu wajeuri sana. Ushawahi kwenda lakini kufanya show.
Nimefanya show nyingi, lakini ndo msanii wa kwanza kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania kuandaa show ya kwangu mwenyewe Mbeya na kujaza club kubwa saa 4 usiku.
Kivipi sielewi. Mbeya. Okay. Mbeya.
Ilikuwa inaitwa Maisha Club wakati ule Majizo, boss Majei anamiliki Maisha Club Mbeya. DJ Anta ndo alikuwa pale. IHK anakumbuka hiyo na Jila Maisha Club. 2014 nilivyokuwa niko South Africa wakati nataka kurudi na video ya Asante, niliandaa show Mbeya ya uzinduzi wa video ya Asante kabla haijatoka.
Okay. Ah, okay.
Niliandalia Maisha Club pale Mbeya. Ilikuwa noma. Noma.
Watu wa Mbeya ni wajeuri kweli?
Watu wa Mbeya ni wapenzi wa mziki wa hip hop, na ninavyowafahamu ni wapenzi wazuri wa mziki wa hip hop, lakini watu wa Mbeya ni miongoni mwa watu ambao wamenyooka sana, Wanyakyusa na makabila mengine hawana hizi hizi. Nadhani ni kama watu wa Arusha Arusha kaskazini huko, watu wa kaskazini tabia zao zinasharabiana na tabia za watu wa Mbeya. Kuna namna hivi nililiona.
Okay. Uliona tukio ambalo Zuchu alifanyiwa? Umereact vipi kama msanii?
Kama artist, kama msanii sasa, kama msanii sikulipenda. Kama msanii sikupenda. Especially yule ni msanii wa kike. Wanawake wana madhaya, wanatakiwa kuna namna kuangaliwa zaidi ya mwanaume. Mwanaume ni kiumbe strong. Uliona Mbosso watu wamechukua mzula kaupola kaurudisha. Afu kaendelea na show.
Sitaki maziara.
Alafu hata hajasema, yani Mbosso hajasema sijui oya wewe shabiki umekuja kunipola kofia. Yani hajatamka hilo neno as if hakuna kitu kilichotokea pale.
Kilichotokea.
Shabiki kapanda kachukua kofia, Mbosso kaipola kairudisha kichwani, kaendelea mstari ilipokuwa imeishia. Huyo ndo mwanaume. Lakini yule ni msanii wa kike. Watoto wa kike wana mambo mengi, wana aibu, lakini watoto wa kike pia wana udhaifu wa wepesi, mioyo yao ni mepesi kupokea mambo, hasa mambo mabaya. So sikupenda kilichomkuta Zuhura, sikupenda kilichomkuta Zuchu kabisa kama artist.
Okay.
But sina comment yoyote kubwa kwa sababu sikuwepo Mbeya.
Okay, moja ya clip.
Waliokuwepo Mbeya ndo wanajua nini kilitokea.
Okay, clip inaonyesha kwamba kuna ishara Zuchu alionyesha watu middle finger.
Kidole cha kati. Before kuwaonesha kidole cha kati, kuna nini kilimfanya akanyanyua kidole?
Umetoka kuzungumza msanii reaction unaotoka kwa kuchukua shabiki akileta dhambi.
Watoto wa kike wanafanya hivyo. Ushamuona Cardi B anapiga watu mic zaidi ya mara tatu.
Mshaiona mpaka Nicki Minaj pia, yes.
Cardi B, si ushamuona eh? Nicki Minaj anafanya hivyo. Ushawahi kuona Jay-Z anafanya hivyo? Kanye anafanya hivyo? Travis Scott anafanya hivyo? Wasanii wa kike ndio maana nikwambia, yani mwanamke ni mwanamke tu.
Kweli kwa sahihi pale.
Kwa hiyo Kama Cardi B ana react kwa kutendewa ubaya na mshabiki, Cardi B dunia inamwangalia, anachukua mic ile anaoimbia anambonda nayo shabiki. Nicki Minaj bilionea kwenye mziki huu, ana fan base kubwa kwenye ulimwengu, anachukua mic anampiga nayo shabiki. Au ni wasanii watoto wa kike. Watoto wa kike ni tofauti na wanaume.
Okay.
Kwa hata Zuchu kama kuna kitu kilimfanya akafanya kile kile, ni sawa, ni mtoto wake. Kwa upande wangu haikuwa sawa kwenye maisha kama artist, kama msanii
Mimi nimekuuliza kama msanii. Ni alikuwa sahihi labda kuonyesha kidole mashabiki?
kwenye kidole hakuwa sahihi, kwa sababu mtu hata akikukosea utakiwi kurudisha kwa vile kwa kiwango kile, especially alikuwa stejini mbele ya umati wa watu, kuna kamera nyingi zinamwangalia.
Angetakiwa afanye nini?
Alitakiwa akomae, apuuze lile, aendelee kufanya show. Yeah. Watu washakutana nazo hizo. Unaona wasanii wote hapa, kila msanii kishakutana na shuka shuka, yaani kila msanii ukikaa naye kuna show fulani huko, kuna show huko nyuma nishakutana nazo shuka.
Ushawahi kuambiwa shuka?
Yaani umeenda watu wamelipa viingilio kabisa, wako mbele. Yaani shina show ya kwako, hakuna msanii mwingine. Unaingia ukumbini unaimba, kuna mjinga amekaa kule kwenye meza, shuka bwana, hujui, na kalipa 10,000 kuja kukuona chifu. Mashabiki wako hivyo hali, unatakiwa ujikaze.
Okay.
So Zuchu hata kama alikwazika alitakiwa ajikaze, lakini pia sikupenda alichofanyiwa.
Okay. Ni kitendo kilaaniwe.
Sio kizuri.
Nilikuwa nimeuliza issue ya
Wasimfanyie hivyo kwa sababu watamtoa kwenye focus yule mtoto wa kike.
Okay.
Atatolewa kwenye focus haraka.
Nilikuwa nimeuliza issue ya Diamond na P Diddy. Nilikuwa nataka kuuliza kwamba unahisi ina effect labda kwa msanii na kwa game?
Game ya Bongo haihusiki. Haihusiki.
Yeye
Game ya Bongo haihusiki.
kwake yeye.
Diamond haina madhara yote, haina effect yoyote. Haina effect yoyote sana, imemkuza tu. Amekuwa trending Twitter hapa karibuni wiki hii, lakini amekuwa trending Instagram, jina lake limetajwa sana kuliko kawaida. Nadhani kuna zile Instagram wanasema gani ni impression za page zile. Diamond zitakuwa dashboard inasoma mbali sana kwa sababu watu wameenda sana kuview profile yake kuangalia anafanana na Diddy michoro. Unaona? Kwa hiyo kwa Diamond naona tu imemkuza, wamemtengenezea, amekuwa trending kwenye digital, lakini haimharibii sanaa yake. Haimharibii kwa sababu wahanga wapo tena wakubwa huko. French Montana yuko kifua wazi, anaambiwa na Diddy, yeah, happy birthday. Yeah, happy birthday both of us. Unajua Diddy linamwambia Diddy alijazaliwa siku hiyo, linamwambia French Montana eti birthday yetu wote, wewe birthday yenu wote kivipi wakati hujazaliwa siku hiyo? P Diddy linamwambia P Diddy lilimwambia Burna Boy, huwezi kushinda tena Grammy, umeshinda kwa sababu albamu yako niliyopita nilisimamia mimi. Kwa rudi tuongee tena vizuri. Burna Boy akamwambia achana mimi. Burna Boy sijamuelewa Burna Boy. Burna Boy sijui kuna kitu gani alishtukia kwa Diddy, akaona bora asifanye naye tena michongo. Na kweli mwaka uliofuata hajapata Grammy kwa sababu inaonekana kuna michongo. Diddy alimwambia, wewe umekataa. Mimi ndio nilisimamia ule mchongo. Burna Boy naona alishtukia mchongo, kuna vitu hatuvielewi. Lakini kwa Nasibu Abduli Diamond Platinumz sioni kwamba issue ya Diddy imemwathiri sana, imemkuza kwenye social networks.
Okay.
Ametrendi, yeah, ametrendi. Yaani impression ya dashboard yake itakuwa inasoma mbali sana mwezi huu.
Okay. Kila mtu anataka kwenda kujua.
Kila mtu anakwenda kuchungulia huyu Rastamani anafanana na michongo ya Diddy. Swala la movie, je, tukachungulie. Lukamba kaongea. Sawa, Lukamba kaongea. Tukachungulie kwanza kwa Simba. Je, Simba anafanana kweli? Alipanda kuangalia movie? Umeona bwana, kwa watu wamechungulia vitu vingine. Lakini all in all haimharibiki muziki. All in all Diamond ni bora. All in all mimi siwezi kuamini kama Nasibu alifanyiwa kitu kama hicho, na siamini kama Nasibu anaweza kufanya. Amezaliwa Tandale, amekuwa kwenye makuzi ya kigangster, makuzi ya kupata shida na mateso, amepambana, amefika sehemu kwenye maisha yake. Nadhani ni watu wanamchukia, wenye chuki naye kwa sababu ya mafanikio yake. Nadhani chuki hazikuwa hivyo wakati hana mafanikio. Wakati Diamond anaimba Mbagala, nani alikuwa anamchukia? Nenda kamwambie. Aha, chuki zilikuwa kama hivi. Kaja akapiga michele, anamiliki magorofa, anamiliki mamedia, anamiliki nini, marozi Royce, watu wana mind babu. Wewe unatoka Tandale, huna hata vyeti, huna hata bachelor of degree, chief, unakuja unamiliki mindinga, unatoa, watu wanamuona huyu vipi huyu? Ndio zile skendo Diamond mchawi, ndio zile skendo Diamond sijui kadidi kaliwa, yaani watu wananuna tu. Zile zote chuki tu. Reality kabisa nakwambia ni chuki tu.
Hakuna cha maana chochote pale Diamond hahusiki na mchongo wote. Kwa hiyo kuniambia Diamond alipanda na mheshimiwa kwenda kuangalia movie, yani Babu Tale alipanda kuangalia, yani Babu Tale. Tale. Kwa hivyo mheshimiwa alipanda kuangalia mkono, unataka kuniambia hivyo?
Lakini watu wanajaribu kuzungumza. Diamond alisema kwamba kuna vitu tulifanya sio vya kuposti, ndio watu wanakazia hapo.
Ndio maana nakuuliza. Hata pale walipokuwa kwenye party zile picha walipiga wengine sio vya kuposti kwa sababu Lukamba aliambiwa asirekodi. Pale ni nyumbani kwa mtu.
Yeah.
Unakuja nyumbani kwa mtu, kama mwenye nyumba akasema no camera, unarekodi nini?
Hamna.
Hata ukirekodi kwa kujiiba huwezi kuposti kwa sababu akiona ataona umemvunjia heshima na tamaduni zake.
Kweli.
So Diamond siamini kama alimaanisha eti kuna vitu tulifanya sio vya kuposti, na maana eti Diddy eti alitumia mafuta. Sasa wewe haiko serious hivyo, hakumaanisha tu. Na ingekuwa hivyo asingeweza kupata ujasiri wa kuongea kwenye media. Chief, lile jambo ni zito kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanaume kabisa, una familia, una watoto. Usichukulie poa chief. Jambo zito lile. Kwa Nasibu mimi sioni karia yake ikiharibika kisa hilo jambo. Simuoni Nasibu akipotea kisa hilo jambo. Sana tu watu wamemtrendisha Nasibu Twitter, wamemtrendisha Insta, TikTok na maeneo yote, ameondoka.
Juzi niliona umepiga picha na Alikiba pale. Ilikuwa kuna mchongo unakuja au ilikuwa picha tu?
Ya Clown na video kwa Crown Crown sawa.
Crown, sio clown bwana. Ni crown.
Ala na hilo sometimes inatokea, sisi ni Watanzania na mimi sio Watanzania.
Sio Watanzania. Mimi ni Mtanzania, mbona sisichanganye?
Sisi ni Watanzania, tuko wengi ambao sometimes ala na hilo zinateleza.
Sawa. Sawa.
Sio, unanielewa? Unafikiri niko peke yangu? Tuko wengi.
Aha.
Nilikuwa pale Crown, nikakutana na King. Nikazungumza naye kidogo, alifurahi kwanza kuniona, nashukuru Mungu. Lakini pia nashukuru Mungu pia nilijua kama naye alikuwa anajua sipo kwenye game.
Okay.
Aliniambia alafu uliacha muziki ulipotea. Kwa hiyo ni ishara kwamba Alikiba pia alikuwa anajua jina la Suma halipo kwenye platform.
Kwenye game.
Kwa hiyo nikapata nafasi pia ya kumwambia nina kitu nataka nizungumze naye. Baada ya interview alikuwa na vikao vya ofisi, nashukuru Mungu kuna muda akaona aviishi, akaja tukazungumza mawili matatu kuhusiana na game. Kuna kitu akanishauri, lakini namshukuru Mungu.
Siri.
Lolote linaweza kutokea kati yangu na kule Kings Music. Alhamdulillah, Mungu ni mwema, tuone inakuwaje mbele.
Mimi nasikia Suma ni mmoja wa wasanii ambao wanaenda sana kwa waganga.
Waganga.
Waganga kienyeji.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu kuna watu pia wanaenda kwa waganga, lakini sasa sijajua, yani kwa sababu ya usanii.
Ano, nimeuliza mimi kwa upande wako. Yes, msanii lakini pia yani ndio hiyo skendo ipo pia.
Naomba nikuweke hili sasa vizuri. Watu wanaposema Suma anaenda kwa waganga, mimi niliweka wazi wakati natangaza kamba mapito yangu kwamba niliwahi kupata stroke, mkono wa kulia uliparalyze 2018, hospitali nikashauriwa pia baada ya kuona mieusho, nikaambiwa stroke yangu, nikachungulia upande wa pili, nikaenda kwa mganga wa kienyeji nikapona baada ya miezi kadhaa. So ukiniuliza kuhusu waganga na muziki kabisa, nitafafanua hivi. Watu wenye C3, B na A wanaweza kunielewa. Wenye D2 wana kazi kidogo, vichwa vyao vizito kwa sababu walikuwa wanaelekea kwenye F. Mziki ni kitu ambacho Mungu kwenye vitabu, mimi ni Muislamu, Qur'ani imeukataa. Ina maana maneno ya Mungu yameukataa mziki.
Muziki.
Lakini pia hivyo hivyo kwenye Bible mziki wa kidunia hautakiwi. Sio, unanielewa? Na sisi tunafanya mziki wa kidunia. Sio, unanielewa? Sasa kama Mungu maneno yake mwenyewe, Mungu muumba wa mbingu na ardhi na sisi, anasema ameukataa mziki, wewe unadhani anakusaidiaje kwenye mziki? Yaani Mungu akatae kitu, alichosema kuzini bila ndoa ni dhambi. Ukienda kuzini anakuhukumu, anakupa dhambi. Na dhambi zikizidi siku ya mwisho anakuchoma moto. Ukiiba ni dhambi. Mziki kasema ni dhambi. Unategemea Mungu ana msaada kwenye hilo tukio? Mziki ni kazi ya shetani. Mambo ya kishetani yanaenda kishetani shetani. Nadhani sasa leo umenielewa vizuri. Watu wenye C3 wamenielewa.
Suma hapana. Kwa unataka kuniambiaje Suma? Unataka kusemaje?
Ndio nimemaliza, watu wenye C3 wamenielewa.
Maana yake ni kwamba Wasanii karibia wote wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kupata.
Watu wenye C tatu wamenielewa.
Ano, nijibu basi ninavyouliza.
Maana yake nini? Mimi siendi na watu, mimi ni Suma msanii mmoja. Ukisema wasanii wote unakuwa unajumlisha na wenzangu.
Sio maana yake, kwa sababu Mungu hawezi kuingia kati.
Kwani sisi ni kundi? Ndio maana muziki ukitaka ujue ni kazi ya shetani. Angalia malalamiko ya kina Jay-Z.
Kina P Diddy.
Kanye mwenyewe anakuambia sisi Illuminati wamemchoka, mimi wametaka kuniangusha. Illuminati anaongelea Michael anaambiwa alidropiwa na nani?
Illuminati.
Illuminati hao hao. Wala Kelly, kwa nini inahusishwa imani za kishirikina kwenye sanaa? Sio Tanzania, hadi kwa wale waliofanikiwa kule kina Meek Mill, kina Lil Wayne. Wanahusishwa wale kwa nini?
Hata issue ya kina P Diddy zimeona watu wanasema pia ni mambo hayo.
Asante. Kwa nini wale wanahusishwa ambao ndo mabigi kwenye ulimwengu wa muziki, wakina Taylor Swift, wakina nani wanahusishwa kwenye ushetani, wakina Billie Eilish, kina nani wanahusishwa kwenye hizo mambo? Itakuwa Tanzania usiende Ngende Liwale, Ngende Liwale kwa bibi kwa kiroboto bwana. Yaani mimi Ujiji napajua Kigoma Buzebazeba, nisiende kuwaambia wazee tieni ubani. Sasa nitakuwa na feli. Nimetia ubani. Kiukweli nimetia ubani.
Kwa
Miaka 6 ilikuwa mingi ya kupumzika.
umetia ubani.
Tusingekaa muda mrefu hapa tunaongea
Kwa kuja hapa pia ni nguvu za ubani.
bila kukutana na jeshi one time, bila kukutana na jeshi one time, bila kukutana na Chamngaze.
Jeshi nani? Harmonize.
Mwanangu mtoto jeshi one time Kigoma Ujiji, nitakupa story yake siku moja nyuma ya kamera.
Okay, vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye muziki, kuwa msanii mkubwa kwenye muziki na kufahamika, watu kukufuatilia, kufanya vizuri kwenye game, vinahusishwa na mambo ya giza, mambo ya uchawi, Illuminati.
Nyota.
Maana yake ni kwamba hata asilimia kubwa ya wasanii wanaofanya vizuri hapa Bongo lazima utakuwa kwa asilimia kubwa.
Hiyo ni Afrika. Sasa kama Ulaya wana Illuminati, hapo unategemea nini? Kila mtaa kuna kilinge, kila mkoa kuna vilinge. Chifu, sio mziki tu, yani maisha yalipofikia watu wanahangaika kweli kwenye vilinge huko. Wafanya biashara wanahangaika kwenye vilinge, watu wa boli wanahangaika kwenye vilinge. Hujai kusikia wanapigana misumari wachezaji wale washamloga yule.
Nishawahi kusikia.
Umeona sasa, unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo sio kwenye mziki tu, wafanya biashara, maisha ni kuhangaika, watu wanahangaika. Waacheni watu wapambanie ndoto zao jamani, mtawapa hela za kula. Mnataka watu wasipigwe nyungu, mnataka watu wasioge dawa, mambo yao yasiende, mtawasomesha watoto wao. Sio, unanielewa vizuri? Waacheni watu, la msingi hakuna mtu anamuua mtu, hakuna mtu akipita na gari anamgonga mtu. Waacheni watu wahangaike na maisha.
Wacheni watu waende kwa waganga.
Waacheni watu wahangaike na maisha. Sasa hivi hadi kupata mpenzi wanawake wanahangaika kwa waganga. Mambo ya hela. Wewe unafikiri mtu anakulipia kodi Sinza kirahisi rahisi, huna vyeti. Kwa uzuri wako tu uliokuwa nao, na kuna wazuri milioni. Mtu akulipie kodi Sinza, aingie showroom akuchukulie gari, hujamtengeneza. Watu wanahangaika, waacheni watu walipe kodi Masaki. Nadhani sasa umenielewa, ndio maisha.
Nimekuelewa Suma. Una chochote cha kumalizana na watu?
Tuzungumzie C. C ulitaka kuizungumzia kwenye engo ya zile kelele mwanzoni.
Yeah.
Mwanzoni tulikuwa tunaongea kwa kelele, wakati kumbe tulikuwa tunaweza kuzungumza kwa upole kama hivi na tukamaliza interview vizuri.
Yeah.
Sasa tumepiga kelele, zile kelele YouTube sio vizuri ziende.
Ah, okay. Sawa.
Kwa sababu watu wanaona sasa mnatufanyia nini? Yaani mnatumalizia bando letu kwa fujo.
Ah, okay, sawa.
Umeona bwana? La kumalizia ni kwamba C imetoka. Niko na Lord Music, bonge moja ya ngoma. Miongoni mwa nyimbo nzuri za hip hop kwa wakati huu. Sijamuona Country Boy ameachia nyimbo, sijamuona Young Lunya ameachia nyimbo, ashatoa album hapo nyuma. Country Boy ashatoa ile Juliana hapo nyuma. Nadhani ni ngoma kali. Sijamuona Moni ameachia ngoma hapa hivi karibuni. Nadhani kwa upande wa hip hop ni ngoma kali.
Okay.
Kwa sababu ni afro drill kuanzia beat, mixing, chorus, maudhui, flow, ni ngoma kali sana sana katika mziki wa rap. So watu wakaisikilize C, wakaipakue, wakastream, wakadownload, wakafanya chochote, wakacomment chochote. Namshukuru Mungu tokea nimetangaza comeback. Ndo wimbo wa kwanza ambao hata wasionipenda waliokuwa wananisema huko nyuma wameupongeza. Yaani ni wimbo ambao una comment nzuri 100%. Kila watu wengi wamesema ni mzuri.
Okay.
Kwa hiyo hata wewe pia umesema ni mzuri.
Hata mimi nimekwambia pale.
So ni wimbo mzuri, lakini natarajia kuachia wimbo mzuri zaidi mwisho wa mwezi huu.
Okay. Sawa, unaweza ukatuachia labda na nani kidogo hapa. Freestyle ya C.
Okay.
15 years kwa game na bado mtani na ball.
Hatuanzi na chorus.
Tulia, chorus kaimba lodi, acha nichane wewe. 15 years, 15 years kwa game na bado mtani na ball. Watoto 2000 wananiita, wananiona mwenzao, nimesema wananiita, wananiona.
Ndio nakusikiza ndugu.
15 years kwa game na bado mtani na ball. Watoto 2000 wananiona mwenzao, wananiita gabebi wa kifall. Mambo ni bam bam, nisharudi mkubwa, waambieni watoto au mayang yang awarapu chochote, mistari utoto. Kaburu kepu na jozi, Manzese bibo natoka na kozi. Ukiniona kaa tozi, ukinizingua naleta ugomvi. Hey, damn, game imechange dira. Madogo amechangamsha game, wakubwa sasa tuna enjoy balaa. Hey, shem, mitego imezidi balaa. Mwanangu akikuacha nipigie simu nyumbani na rumu ya kukaa. Nyuma kabla sijaijua kamera.
Jua kamera.
Wapo walosema sitofika mbali.
Mbali.
Kipindi hana hata meno.
Uko jela.
Bwana noma sana. Asanteni Watanzania.
Yeah, asante sana my brother Suma Mnazaleti.
Bwana asante pia.
Thank you for your time, bro.
Yeah.
I think tumepata kitu kizuri sana cha kwenda mtaani watu wakajue Suma kaja na nini na mambo mengine, bro.
Na wewe pia. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Shukran sana my brother. We are done.